Waheshimiwa viongozi, madiwani mnaotaka udiwani mko hapa. Kazi yetu ya kwanza ya msingi sasa hivi ni kuhamasisha watu na kuambia maana ya no reforms, no election. Tukipata mabadiliko ya sheria na kanuni zinazozingatia uchaguzi huru, yoyote anaweza akawa mbunge, yoyote anaweza akawa diwani. Viongozi walioko madarakani sasa, hilo ndilo linapaswa kuwa zingatio lao muhimu. Mimi nikitaka kuwa mbunge hapa nakuwa mbunge. Nachagua kuwa chawa, uchaguzi wataacha kuwa huru na haki. Ila maana yake nimekubali kuhongwa na nimetoa bei, na bei yangu ni kuwa mbunge. Kama hiyo ndio bei, kwa nini nisingefanya kazi na Magufuli alivyonitaka nifanye naye kazi? Kwa nini nilikimbia nchi? Na kuna watu miongoni mwetu watakata tamaa kwa sababu malengo yao yalikuwa ni ubunge na ubunge viti maalum na udiwani. Hawa waende, waende wafike salama. Nakwambia kuna watu, unasikia mtu anasema sasa kama hatugombani kwa nini tunafanya siasa? Hatufanyi siasa ya mabadiliko ili baba yako awe mbunge. Tunafanya siasa ya mabadiliko ili tupate tiba katika maisha ya Tanzania. Full stop. Hii ni ajira hii. Nyie mnanitafutia mimi kazi? Mnitafutii mimi kazi. Mnaamini katika principles zangu kwamba huyu akienda bungeni, huyu Ricky akiwa diwani, tutakwenda kubadilisha mji, tutakwenda kubadilisha nchi, sera zitabadilika, watu watakuwa na maisha bora, watu watakuwa na uhuru wa kusema, watu watakuwa na haki. Kwa waheshimiwa viongozi, kama kuna mtu miongoni mwenu, we Bahati njoo hapa. No, nataka ubunge, na Jombi njoo hapa. Toa macho kama fundi saa hapa, njoo hapa. Oh. Wewe ni watiania nyie, na wewe ni mtiania wa diwani. Nia yetu ya kwanza kwa sasa ni mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Tukipata hizo sheria, wote nyie hapa mnashinda. Tusipopata hizo sheria, tunakuwa tunaenda eti ili nishinde ubunge, natakiwa nyie mbebe chupa, mbebe mawe, mkatane visu na green guard ili mimi niwe mbunge. Hapana. Sikiliza. Tulie, nirudi tu pale. Ina matusi sana, sio tu nje ya chama, hata ndani ya chama. Ina dhihaka ndani ya chama, ina matusi ndani ya chama. Kuna watu wamenunuliwa kwa ajili ya kurudisha kazi nyuma. Niwahakikishie watashindwa. Na wale ambao wanaendelea kuwa na bei na wako ndani wananisikia, nawahakikishia, kwa sababu hilo wanaofanya ni mbaya kuliko Chama cha Mapinduzi. Mtawatafuta, mtawaona, kwa sababu yuko Mungu anayejua haki katika nchi hii. Sasa nyie wananchi, nyie ndio mtusaidie, na kutusaidia mwelewe zana ya maana ya no reforms no election, sio kususa uchaguzi. Hawa sasa ukimuona mtu eti sisi tuli huyu nani, mwenyekiti njoo, mwenyekiti njoo, huyu labda ni mtiania udiwani Sombetini, anapinga madai, huyu hafai kuwa kwetu. Akienda chama chochote anachoenda, kama ndafika salama na Mungu akubariki huko unakwenda, ila wanaume watabaki na wanawake wahesabiwe. Ni bora chama, ni bora chama hiki, ni bora chama hiki. Ikishindikana, mmeshindwa nyie kuja mbele, mmeshindwa nyie kuunganisha nguvu, sisi tunafanya nini? Mnatulaumu kila siku nyie. Peoples,